Sijaenda shule, nilikuja mtaani huku Nairobi, nikapata maisha ni magumu, na ndio nikakuja na akili ya kuanza kuunda magari, na nikaangalia, nikaona kuna watu wengi sana wameunda pikipiki na wameunda magari.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa nikaona yangu sasa, kwa nini nisiunde ile ambayo haifanani na zingine?
Mm.
Nikaamua nitaweza kutengeneza ambayo inaongea kuhusu mazingira. Nikaona nitaweza kutumia zile vitu ambao zinahusiana kama sponge, makaratasi, ninachonga wanyama kutumia vitu vile ambao ni za takataka.
Mhm. Mhm.
Nikaweza kuvipaka rangi, vikakuwa vitu vizuri sana, ndio unaona hiyo gari ikakuwa hivyo. Juu ya kwanza ile niliweza kutengeneza, nilikuwa nimepewa wazo ni mtu mwingine na mwingine na mwingine. Nikapata hii kitu nikiunda hivi, nikiambiwa ni mtu anifanye hivi na hivi, hiyo kitu itakuwa haileti shangwe.
Mm.
Nikaweka tengeneza ya kwanza ikakataa kuenda. Ikakuwa inaenda, inakwama, inaharibika. Nikafikiria, nikaona, na nikitengeneza na akili yangu, nikakusanya pesa kidogo ambao ilikuwa imefika kama 20,000. Nikaweza kununua engine na vyuma kidogo, ambao engine nilinunua ikiwa haifanyi kazi.
Mm.
Nikaweza kufanya modification.
Mhm.
Engine ikaguruma, ambao ilikuwa nilinunua kwa scrap, mahali wanapima vyuma. Ukiangalia steering ya hii gari iko na kilo 30. Unapata kilo za steering ya pikipiki ya kawaida haijafikisha kilo 10 na 10 hivyo.
Ah.
Sasa mimi nikaona yangu ikiwa mzito sana na iwe na ile clamp ya hiyo gari iwe tofauti kidogo.
Aha.
Nikafaulu kuona na iweze kupenduka kulingana venye mimi nataka. Alafu tena mguu nikaweza kuweka mara mbili ya venye ya pikipiki inakaa ya kawaida.
Ah.
Nikaweza kuweka chuma tofauti ile inasika mguu wa pikipiki ndio uweze kuzunguka.
Mm.
Sasa nikaweza kubadilisha, nikaweza kuweka yangu ya kipekee.
Ah.
Miguu nikaweka mingi. Nikaweka miguu zaidi ya miguu, hii gari mzima iko na miguu zaidi ya 8. Kwa ajili ya mwendo wake na stable ya ile mguu isifinywe wakati imebeba usani huu wote, na wakati engine inaweza kuipea kuzungusa ule mguu isipate kuna uzito mwingine umeufinya, itakataa kuenda.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Gari langu limetumia zaidi ya 200,000 kama 50 hivyo.
Mm.
Ilinichukua muda wa mwaka mmoja na miezi kama 9.
Mhm.
Na hii gari ina uwezo wa kubeba watu zaidi ya watu 10 hata 12.
Aha. Kwa wakati mmoja.
Na kwa wakati mmoja inaweza beba watu wengi.
Mhm.
Na lakini kulingana na capacity ile nimeweka juu ya starehe ya familia, nimeweza kuiundia viti vinne juu watoto wanakaa pande hii na mama anakaa pande ile na baba.
Mm. Mhm.
Hii gari nimeidesign ya kubeba katika Nairobi town city, Nairobi city tuko town.
Mm.
Na ni gari ambayo ya mpangilio wakati wa sherehe yoyote inayokuwa, ndio hiyo gari itakuwa inaweza kupatikana.
Mm.
Kama ni mahali kuna wateja wengi, inaweza beba kama 200, 300, kulingana na wateja wakiwa wengi sana, inaweza lipisha pesa kidogo 150.
Mm. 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 Labda gari lenyewe wakati limechafuka unaliosha vipi?
Ninachukua maji na omo, nachukua gunia, sisugui kama magari mengine.
Mm. Aha.
Yaani nachukua gunia, nakata gunia, naweka maji ya omo, ninamwagilia mwagilia hivi, hivi, ile vumbi inatoka yote, gari inakuwa safi.
Maji. Ah. Oh, na gunia yenyewe. Aha. Ah. Na wateja wako wakati wanapanda wanakuambia nini?
Mbona niambia hii ni kitu cha ajabu juu mimi sikupenda kubebwa ni gari ingine kama sio hii.
Mm. Mm.
Sasa wengine wanakuja wananiambia nataka siku moja kama utafanikiwa utanibeba kwa harusi yangu.
Eh.
Mwingine ananiambia hivi, kila mtu ana maoni yake.
Eh.
Mwingine ananiambia birthday ya mtoto yangu utakuja kubeba mtoto wangu.
Aha.
Hivyo wananipa changamoto na ninaona kule kumbe sio bure nimefanya. Hii ndio kazi ambayo nimeitegemea juu kutoka nifanye kujenga hii gari, niliweza kuona ndoto yangu kweli si bure, ina mafanikio.
Mm. Mm.
Na niliifanya kiwango ya kwamba hata ninaweza kujulikana hata nje. Hii gari yangu haina insurance, hata hatujawahi sumbuana na polisi.
Ah. Ah.
Kuna polisi mmoja aliwahi nishika na tukakwenda.
Aha.
Kufika pale kwa police station,
Hospitali ni kufika pole police station eh.
ikakuwa sasa hata wale ambao mahali amenipeleka kwa wakubwa yao wananipa pesa. Wananiambia umefanya kazi mzuri sana. Gurumiza enda bwana.
Eh.
Wewe umefanya kazi mzuri. Wakanipea pesa, wakaniambia nunue rangi upake vizuri.
Mm.
Nikaona na sijawahi kutana na mwingine ambaye ni arrest ama ni juu gari yangu si ya kurandaranda kwa barabara saa yote, kuna sehemu maalum zile inabebea watu. Ningependa kutengeneza mengine.
Mhm.
Mimi ni mtu mwerevu, najua kuunda magari mazuri.
Mm. Mhm.
Ningepata mtu anaweza nisaidia, anisupport kwa kazi yangu ile ninayofanya kama hii. Kuna vitu nyingi serikali weko nazo ambao wanaweza nipea, niweze kuchukua vijana, niwafundishe na hizo vitu kuunda vitu ambao vinaweza saidia nchi yao.
Mm.
Sasa tuseme kwa mfano, kuna vitu kama scrap metal, kuna vitu ambao kama mashini zimelala ambao zilikuwa zinatumika na kazi zingine.
Mm. Mm.
Zinaweza tengenezwa, tunaweza chukua vyuma hizo na tuweze vibadilisha na vitengeneze vitu ambao vinaweza saidia nchi yetu. Ningependa kuambia vijana ya kwamba kama ana akili yake, asilalie masikio, aamuke, aanze kutumia kipaji chake, aanze kuunda kenye akili yake kinamwambia anaweza unda, aunde na aweze kuonyesha wananchi wa Kenya kenye anafanya.
Mm. Mhm.
Yaenda kuwa kuna maono mazuri yanaweza tokea, mabaraka Mungu anaweza lete.